Umeona?
Sawa sawa.
JUX kaoa juzi, umeona? Na kwenye ndoa yake Priscilla Sete, umeona?
Ndio.
Sasa mimba, umeona? Mimba kubwa ghafla, umeona? Sasa niko na mdau hapa napiga naye story mbili tatu, atueleze kwa undani zaidi. Umeona? Mambo vipi?
Bwana fresh kabisa bwana, misha zinaendaje?
Safi, sijui wewe.
Bwana unyama ni mwingi.
Zamida?
Niambie. Ah, fresh kabisa mwanangu Chile. Hatujaonana kitambo bwana.
Kitambo sana.
Mm.
Sasa JUX bwana ameoa, umeona?
Mm.
Kaamua mtoto Priscilla wa Nigeria, kafanya sherehe kama tano hivi kasosei, umeona?
Ndio, ndio.
Sasa katoa na nyimbo yake sasa hivi kwa sababu ana mwanamke wake ni mjamzito, umeona?
Mm.
Lakini cha kushangaza mbona tumbo kubwa ghafla? Eh? Wewe unahisi nini?
Sawa sawa. Dah, bwana hapo ulichoongea hapo bwana ni kweli kabisa yani. Yaani ni kitu ambacho lazima watu wengi sana watajiuliza kwamba imekuwaje. Umeona eh? Kwa sababu tunafahamu kwamba wameoana mwezi wa tano, si ndio? Na mwezi wa tano au wa nne mwishoni pale. Sasa ukipiga mahesabu mpaka sasa hivi huu ni mwezi wa saba, ni kama miezi mitatu tu, si ndio? Eh, hata mitatu inaweza ikawa haijafika bado. Sasa kwa muda huu hapa, kwa kawaida watoto wa kike wakiwa na mimba ya miezi mitatu huwaga kuiona sio rahisi sana. Umeona? Yaani kuiona imetokea vile huwaga haiwagi vile. Kwa hiyo kama mimba imekuwa kubwa vile, ina maana kwamba hii mimba bwana ina muda mrefu kidogo. Umeona? Na ndio maana mijadala imekuwa mingi. Ehe, kwamba bwana JUX bwana imekuwaje, mbona mkewe mimba imekuwa kubwa hivi ghafla mno. Wengine wanasema kwamba labda binti ameolewa kipindi wanafunga ndoa tayari alikuwa tayari ana ujauzito, umeona? Which hiyo ina make sense sasa. Ukisema kwamba kama binti ameolewa kipindi ambacho tayari yuko na ujauzito, inaweza kawa ina make sense kwa sababu kwa mimba ya miezi mitatu haiwagi vile. Ushaelewa? Kwa hiyo inawezekana labda huyu Priscilla na JUX walishakutana au vipi bwana? Ehe, binti akapata ujauzito ndio akaamua kufunga ndoa. Sasa hapa kuna mambo kama mawili yamekuja kutokea. La kwanza, kuna watu wanasema kwamba kuna watu ambao unajua bongo hawakosagi vitu vya kuongea. Katika vitu kama hivi waga wanakujaga na topic zao wenyewe from nowhere. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho watu nimeona mtandaoni wanazungumza, wanasema kwamba labda mimba ndio imetumika kumshinikiza JUX aoe. Umeona eh? Kwa sababu kwa kawaida wasanii wetu hapa Tanzania tunaonaga kwamba wanakuaga katika mahusiano hata miaka miwili mitatu, umeona eh? Ndio wanafunga ndoa. Umeona? Wengine wanakaa hata miaka hata 8. Umeona eh? Umeona Lulu na Majizo wamekaa karibuni miaka 8, alafu ndo akaja wakafunga ndoa 8 au 9, alafu ndo akaja wakafunga ndoa. Ukimzungumzia Diamond na Zuchu wamekaa almost miaka 4 hivi. Umeona, ndo akaja wakafunga ndoa, inasemekana wakafunga ndoa juzi hapa. Umeona, msanii mwingine ambaye amefunga ndoa labda tunaweza tukazungumzia labda, yani wasanii wengi sana ambao wamefunga ndoa wamekaa muda mrefu, lakini mahusiano ya JUX na Priscilla ni ghafla tu kama miezi 6 au 4, alafu ghafla tayari wameshaoana. Kwa hiyo ni kitu ambacho sio cha kawaida. Kwa hiyo watu ndio maana wakaanza kuuliza kwamba mbona ghafla sana mwenetu ameingia kwenye ndoa. Umeona? Kwa hiyo inasemekana kwamba watu sasa hivi baada ya kuona kwamba tumbo la Priscilla ni kubwa ndani ya miezi hii mitatu baada ya kufunga ndoa, tumbo kubwa vile, watu ndo wakaja kuconclude kwamba huyu binti alikuwa na ujauzito kipindi ambacho tayari alikuwa kipindi kabla hata hajafunga ndoa na JUX. Umeona? Kwa hiyo hiyo ndo story ambayo sasa hivi ina trend, watu wanasema kwamba Priscilla bwana amepata ujauzito kabla ya kuingia kwenye ndoa. Sasa kutokana na hiyo story, hawa wa Nigeria bwana wako very active. Umeona, wa Nigeria wako very active. Yaani wameshaisoma hiyo issue, washajua kwamba watu wana maswali na wabongo wanafuatilia sana ma celebrity. Umeona, na hii ndoa ya JUX na Priscilla watu wanaifuatilia sana. Kwa hiyo Nigeria wameshaanza kuelewa kwamba okay, hapa kuna mambo wameshaanza kuzungumzwa chini chini kwamba binti mbona mimba imekuwa kubwa ghafla. Umeona? Kwa hiyo kuna watu wanasema, ndio maana Priscilla kama umepita kwenye Snapchat yake, maana leo mimi nilikuwa nimetulia kidogo, waliponiambia kwamba tutazungumzia issue hizi za JUX na Priscilla, nimepita mpaka kwenye Snapchat ya Priscilla nikaona kwamba ameposti picha fulani hivi nyeusi nyeusi. Umeona eh? Ilikuwa anasema mwenyewe ni majira ya saa 12 alfajiri. Inasemekana kwamba hiyo picha ni ya mwaka jana. Priscilla mwenyewe ameandika kwamba hii picha ni ya mwaka jana. Kwa wale watu ambao wanafuatilia na wamekuwa confused, nimewapa tena kitu kingine ambacho kitawa confuse zaidi. Ameongea kwa Kiingereza sasa. Umeona kwamba kitawa confuse zaidi ni kwamba hii picha ni yatokea mwaka jana kipindi tumefunga ndoa kabla ya ile nika. Nika ni ile sherehe ya Kiislamu, yani wakishafungaga ndoa Waislamu ndo wanafanyaga nika kama vile kuwakaribisha friends and family kwa ajili ya kucelebrate. Umeona? Kwa hiyo ndio hicho kitu ambacho anasema kwamba kwa hiyo kipindi kile tunaona ile nika wanafanya pale na wakina Uncle T. Na wakina Diamond alikuwepo pale na Zuchu akakatia na miuno nini. Kile ni kipindi ambacho tayari kumbe walishafungaga ndoa past year mwaka jana 2024. Umeona? Kwa mujibu wa Priscilla amekuja kusema kwamba bwana yeye na JUX walishafungaga ndoa ya Kiislamu ile ya mkeka tokea mwaka 2024. Sasa kwa nini amekuja kusema hivyo? Kwa sababu anajua kabisa kwamba wabongo Lazima watajaji mabongo, lazima watahoji kwamba bwana, imekuwaje una tumbo kubwa wakati wewe umeolewa ndani ya miezi 3 iliyopita? Kwa anamaanisha kwamba mtoto wake yeye amemzaa ndani ya ndoa. Ndio maana ameposti vile kwamba mimi bwana nilishaolewa tokea mwaka jana Kiislamu, then mwaka huu ndo tukafanya hiyo nika na hizo mbombo nyingine ambazo mmekuwa mmeziona Nigeria huko, umeona? Kwa hiyo kipindi hicho ni kwamba tayari walishafunga ndoa Kiislamu. Kwa hiyo ina maana kwamba mtoto wao amemzaa ndani ya ndoa. Kwa hiyo kama wabongo wana maswali wajue kabisa kwamba tokea mwaka jana yeye alishaolewa na JUX Kiislamu. Kwa hiyo ndo point ya Priscilla, ameshajidefend. Yaani kaisha kuja kujilinda kwamba bwana mimi nilishaolewa tokea mwaka jana, kwa sababu anajua kabisa wabongo lazima wahoji. Tumeona hata Mr Pimbi naye amezungumzia hilo swala, bwana imekuwaje mimba miezi 3 kubwa vile, hata kama mapacha haiwezi ikawa inakuwa rapidly kiasi kile kwamba ghafla tu tumbo hilo. Umeona bwana. Kwa hiyo ni kitu ambacho watu wengi sana wamekuwa wamehoji, na mwenyewe pia Priscilla ameshajua hilo, na ndio maana ameanza kujidefend kwamba bwana yeye alishaolewa tokea before, ila tu akaja kuonyesha kwamba akafanya nika kwa ajili ya friends and family. Baada ya hapo akaenda kufanya traditional wedding Nigeria, wakafanya tena white party, wakafanya tena party nyingine, wakarudi tena wakafanya final wedding. Kwa hizi mbwembwe zote kaeka ni tayari alishaolewa tokea mwaka jana, kwa hiyo mtoto wake yuko ndani ya ndoa. Kwa hiyo ndo alikuwa anataka kuweka hicho kitu sawa.
Sasa kwa maelezo yako uko sawa, ila ukirudi nyuma kidogo, JUX alikuwa na Vanessa. Umeona?
Ndio.
Kabla ya Vanessa kashapita na mademu wengi sana nyuma.
Kawaida.
Lakini hakubahatika kumpa mtu yote ujauzito. Sasa wabongo wana doubt, je, JUX ana kizazi kweli na hii mimba ni ya kwake au vipi?
Bwana, wabongo kama unavyosema, wabongo bwana lazima wadoubt, maswali lazima yawe mengi. Kuna watu walishasemaga kwamba Pepsi haina gesi. Huo ndo msemo ambao unasema sana sasa hivi kwenye comment kwamba Pepsi haina gesi na nini na vitu vingine kama hivyo. Bwana, issue ya JUX bwana, mi bwana ninavyojua ni kwamba sometime bwana mambo yanaendana na damu. Umeona? Inasemekana kwamba vitu vinaendana na damu. Unaweza ukawa na mwanamke umekaa naye hajapata ujauzito. Umeona? Lakini akaja mtu mwingine, akaenda kwa mtu mwingine akapata ujauzito chap. Japokuwa wewe mwenyewe unataka. Umeona? Kwa sababu hatudhani kwamba eti JUX eti yuko kama sisi kwamba eti hajajipata hataki kupata mtoto. Kwa sababu kijana amejipata, yuko na hela, yuko na fame, umeona? Ana kila sababu ya kuwa na mtoto. Umeona? Yani yeye akimbii mimba kama vijana wengine wa Uswahilini huko. Kwa hiyo yani issue yeye kutokuwa na ujauzito kipindi kile na Vanessa amekaa naye takriban miaka 4, ni kweli lazima ibue maswali kwamba imekuwaje. Alafu kibaya zaidi ni kwamba Vanessa alipoenda kwa yule Mmarekani kule, chap chap tu akazalishwa dabo dabo. Umeona? Kwa hiyo ile pale ilileta maswali mengi, lakini issue ya JUX kutokuwa na kizazi bwana, sidhani kama ni kweli, maana hivyo vitu vingine personal sidhani kama ni kweli, lakini wabongo lazima wamsilibie kwa sababu wabongo tunajua walivyo. Lazima wamkandie mwenetu kwamba bwana kaka, ulikuwa na problem, kwa nini ilikuwa hivi na hivi na hivi, ulikuwa unasubiri nini? Umeona bwana, pamoja na vijana wengine tu, sio JUX tu, kuna vijana wengine kibao ambao wako na hela nao pia ambao ni ma celebrity, watu wanauliza mbona hawa jamaa nao hawana watoto? Umeona? Kwa hiyo hivyo vitu vipo. Ila sidhani kama kweli JUX eti hana kizazi, kwa sababu alikaa na Vanessa muda mrefu na wasichana wengine wengine hawakuwapa ujauzito.
Okay, sawa. Uko sahihi kwa majibu yako. Sasa kuna story nyingine ya Zuchu. Bwana Zuchu juzi kaposti kwenye Instagram yake kama anaumwa. Umeona? Kwa ukiangalia maneno aliyoandika inaonekana na Zuchu naye ni mjamzito. Je, ni kweli au ni kiki?
Bwana.
Maana aliposti baadhi ya vyakula ambavyo uliona?
Uliona.
Ehe. Sasa nataka kujua ni kweli au namna gani, vipi kiki?
Bwana, kwa upande wa Zuchu bwana, kusema ukweli bwana, Zuchu issue kupata mimba bwana inawezekana. Yani kuna uwezekano mkubwa sana kwamba bibie yuko na ujauzito. Umeona? Kwa sababu sasa hivi yeye mwenyewe kwanza ameanza kujiposti.
Kwa nini nasema hivyo?
Unajua mwanamke ana mabadiliko fulani hivi, hata sura yake haiko vile ambavyo ilikuwaga huko zamani. Umeona? Kwa hiyo kuna mabadiliko fulani hivi ambayo tunayaona, tunaona kabisa kwamba hapa bwana bibie inawezekana. Yaani kuna possibility kubwa akawa kweli hilo jambo kweli kama unavyosema likawa lipo. Umeona? Kwa sababu before hatukuwa tunamuona akiwa anaposti vile labda naturally bila makeup bila nini. Lakini sasa hivi kama ameamua kuposti vile, huenda akawa na pointi hiyo, yani anataka kuwaonyesha watu kwamba yeye ni mjamzito. Na watu kweli wameshaanza kusema, na vyakula anavyokula pia watu wameshaanza kunote. Kwa hiyo kuna possibility kubwa kwamba Zuchu akawa ni mjamzito. Na pia vile vile kama umemfuatilia vizuri Zuchu alishasema yeye mwenyewe kwamba bwana wanavyoimbaga na Diamond jukwani kwamba maana Diamond huwaga anachomeka hiyo mada kwamba utanizalia, unajua unanipenda mimi, alafu mwisho wa siku anamuuliza utanizalia, na yeye anamwambia kwamba mpaka amuoe. Sasa hivi sikaolewa, kwa hiyo inawezekana kweli akawa ni mjamzito.
Kwa maana ile ndoa ya Zuchu na Diamond kumbe ni uhakika eh?
Ile bwana, ile inasemekana kwamba ni uhakika kwa sababu mama mtu hawezi akasapoti kitu ambacho sio cha kweli. Umeona?
Yaani Mama Khadija Kopa hawezi akasapoti kitu ambacho hakipo, kwamba eti Zuchu hajaolewa alafu Mama Khadija Kopa aseme kwamba yeye anashukuru mwanae amestiriwa. Hapana, yaani kama ni kiki, Mama Khadija Kopa hawezi akajiingiza kwenye kiki. Kwa hiyo kama Mama Khadija Kopa ameconfirm, basi ni sure kwamba kweli binti kaolewa.
Kwa maana yake Zuchu sasa hivi tutegemee mtoto naye soon, au sio?
Tutegemee mtoto huyu atakuwa mtoto wa ngapi huyu? Atakuwa mtoto wa nne huyu, kwa sababu inasemekana kwamba yule mwingine yule DNA imecanceliwa, yani kwamba not true.
Kumbe alikuwa na mtoto nyuma akamsikizia nani?
Tunajua kwamba bwana Chibu alikuwa na mtoto na binti mwingine hapa town, unajua sema sasa hata wewe mwenyewe ukiangalia Diamond akienda kwenye sherehe, labda kwa mfano aliendaga kwenye tunzo zile, kuna hizi tunzo alienda Kigali kwenye tunzo za Trace zilifanyika hizi zilizofanyika Zanzibar mwaka jana, zilifanyikaga before Kigali, kipindi Bora Ni Enjoy imetoka. Alienda yeye JUX, akaenda na watoto wake watatu. Umeona? Lakini huyu mwingine hakumbeba. Umeona? Unaisoma hiyo. Alienda na watoto wake watatu, alienda na Prince Tifa, Princess Tifa, Prince Nillan na Nasib Junior. Lakini kuna huyu mwingine hakwenda. Huyu mwingine hata ile moment ya kwenda kushare pale na bibi yake hatumuonagi. Kwa hiyo juzi hapa bwana kuna mada ilikuwa inazungumziwa kwa miradi yao kuhusiana na mambo ya DNA. Sasa hivi DNA mwanangu laki tu.
Ha?
Umeona kwenda kupima DNA Laki tu.
Laki.
Kwa mwanangu ukisingiziwa mimba ni wewe mwenyewe umependa, ukilea mkojo wa mtu ni wewe mwenyewe umetaka. Umeona bwana. Kwa hiyo sasa hivi bwana kupima DNA ni laki tu. Sasa Diamond bwana akaenda kucomment tatizo majibu. Watu wakaibua ile story kwamba kwa nini amesema tatizo majibu? Wakajua kwamba bwana hapa tatizo majibu inasemekana kwamba kuna DNA haikuwa sahihi labda na nini, unaona majibu ya waga yana disappoint hao watu, wanaenda wakaenda kupima na kuta watoto sio wao, kwa wanakuwa disappointed na nini, watu wakahusisha na huyo mtoto wake mwingine, wakasema kwamba bwana hii labda Diamond ameiongea kutoka moyoni, kutoka kwamba yule sio mwanae. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinasemekana.
Kwa maana yake mtoto mmoja so wa Diamond.
Sio Diamond. Diamond watoto wake tunawajua watatu sasa hivi.
Na huyu wa Zuchu inshallah atakuwa wanne.
Huyu wanne kaka. Uhakika.
Ukiangalia stori za nyuma, Baba Levo mwana alisha kusemaga Paula, Marioo na Paula mwana hakaenda na miezi 12 mwana mpaka sasa hivi wamedumu kwenye ndoa. Eh? Wewe unaonaje kwa kitu?
Bwana Baba Levo pale alipuyanga bwana. Pale bwana Baba Levo alipuyanga. Kwa sababu unajua sometimes ni kweli kwamba hawa mastaa bwana hawanaga zamana kwenye mambo ya mahusiano. Umeona eh? Tushawahi kuona watu wanavalishwa pete leo, kesho wameachana. Ishawahi kutokeaga hiyo. Wolper alivalishwa pete leo, kesho akaachana na mtu. Umeona? Kwa hiyo mastaa huaga hawanaga zamana kwenye mambo ya mahusiano. Kwa hiyo ndio maana Baba Levo akasema vile. Na sio Baba Levo tu, watu wengi sana wanasemaga hivyo bwana, hii ndoa Christmas haifiki. Au hii ndoa bwana mwakani haifiki, tuipe miezi 4. Kwa hiyo ndio hivyo, lakini kitu ambacho kimetokea kwa Marioo na Paula ni kitu kizuri sana. Umeona eh? Kwa sababu Marioo anajua kucheza na stunt za Paula, kwamba Paula labda mtoto wao akiwa na birthday, Marioo anatoa ngoma anasukuma siku ile ile ya birthday ya mtoto wao ngoma inaenda. Umeona eh? Marioo anamsogeza Harmonize na Kajala, anatoa ngoma. Umeona eh? Vitu vina, yani yuko very smart. Kwa hiyo mahusiano ya Marioo na Paula yako very, yani yanawaletea positivity wao. Na haya naona yatadumu. Yaani kwa upande wangu mimi ninavyoona yatadumu. Na hisi labda hapa kitu ambacho kinasumbua labda ni swala la dini.
Dini.
Kwa sababu Marioo yule sio Mari. Labda dini ndio itakuwa inasumbua hawa kufunga ndoa, lakini nahisi hawa wanaweza kaoana anytime. Yaani katika zile couple ambazo zinaonekana kwamba ziko real ni hii hapa. Na Paula tunaona alivyosettle, katulia kabisa, hana mambo mengine ya ajabu ajabu, yani yuko very chill. Kwa hiyo kuna uwezekano kweli Marioo bwana akawa ameokota dodo kwenye mparachichi. Anaweza akaoa. Kwa hiyo na watadumu bwana. Kwa hiyo Baba Levo pale alijichanganya tu. Na Marioo tunaona kwa hii issue inavyomsupport kazi zake. Ni kama JUX naye, umeona JUX upande wa jana hapa ameachia kazi.
Kaachia ngoma.
Baada ya kuona kwamba ameintroduce tumbo la mkewe kwenye media, kwenye mitandao kwamba mkewe yuko na ujauzito, ameachia na ngoma. Umeona? Yani hivyo ndio inavyotakiwa yani. Umeona hiyo ndio showbiz yani kwamba ana take advantage kwamba okay, sasa hivi watu watamzungumzia sana mke wangu kwa sababu ana ujauzito. Wa Nigeria sasa hivi wanatusupport. Umeona alivyopost tu ile post ina like milioni, ina comment takriban 87,000. Umeona bwana? Hiyo post tu ya kuonyesha binti yuko na ujauzito. Kwa pale pale ameona kabisa kwamba bwana hapa vitu hapa vinaenda viral kiulaini, kasukuma na ngoma Mnyamwezi. Umeona eh? Kwa hiyo mambo yanaenda kihivyo yani. Kwa hiyo ile couple nayo pia iko very interesting kwenye upande huo yani. Kazi na maisha yao personal.